Wala hajazimia ile gari kwa kikiani akazimia. Kulia mimi sitaka appreciate kwa labda furaha, lakini kwenye kuzimia situnzuge. Mimi sio mnafiki wala simuogopi kumwambia ukweli.
Umuogopi kabisa ule.
Shika adabu yako wewe. Mimi mtu mzima wewe, nanyolea panga mimi. Sawa. Napiga msamba kwenye nguzo za umeme. Sawa. Wewe unavyotoka kuniambia walikuwa hajui wala wanataka nini? Atuache unafiki.
Pengine labda alifanyia surprise.
Wewe bwana, wewe bwana wewe.
Lakini amelia machozi.
Mimi nimeongea ukweli hapa, nimekwambia nini?
Machozi amelia.
Gari imefanya nini?
Umeiona?
Sasa mimi sio nilikuogope nini? Tokeni basi na maiki zenu. Sitaki ushamba hapa mimi.
Kakumbuka, subiri kwanza, subiri kwanza, usipanic
Tokeni hapa.
Kumbuka jamani.
ndugu yangu.
Mimi ndio mnaongea mwandishi habari mwenye siba, tokeni hapa.
Wewe.
Kakumbuka, subiri kwanza. Hapo hapo Juma aliwahi kumiliki Range.
Sasa cha ajabu na ile nini?
Alafu inakuwa Prado. Hapo.
Cha ajabu na nini?
Au labda kwa sababu ni Prado.
Hapana, ndio maana nawaambieni hivi, labda itafuta kufanya nini, jambo lake lifanye nini? Liende. Lakini mimi sijaona cha nini cha ajabu kwa sababu alishamiliki nini? Lenji, sahau.
Range. Au kuna namna alivunja.
Mimi hayo sitaki kujua, sitaki kuingilia kwako.
Maana
Naongea kitu ambacho mimi nakijua kwenye moyo wangu.
mastaa kuna namna magari yenu huoga yanapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mimi gari yangu ile pale sijavunja, ile pale mpya ari ya chogo ile pale.
Kwani Dr.
Mimi si feki.
Kumbuka, gari ya ndoto yako ni ipi?
Nini?
Gari ya ndoto yako wewe.
Ni Fortuna.
Wewe.
Fortuna ndo gari ninayoipenda mimi. Sawa.
Ambayo tuitarajie lini utaimiliki?
Sio mimi nimiliki. Mimi sipendi kuongea, huenda ninayo ila sipendi kuongea.
Okay,
Na upende kuitumia.
okay.
Hii ndio ile gari ambayo ulinunuliwagwa na naniliu na Chifu ama Chief Godlove.
Chifu nani? Shika adabu yako wewe. Yeye mwenyewe kwenye parking anayo.
Ile ambayo unaiendesha.
Bwana nifute kijola kwanza bajasho jamani.
Ile ambayo unaiendesha au Chifu alikuwa tu anabadilisha badilisha vitu.
Chifu ile kwenye gari yangu. Chifu ngoja niongee nimpe maua yake. Chifu aliniambia, nilimwambia bosi ninunulie tairi mpya.
Okay.
Sawa, kama unakumbuka ulikuja.
Yes, nakumbuka.
Akanipa tairi 4.
4.
Hiyo maua yake nimempa. Wala haina shida.
Okay, kwa maana hiyo sio kwamba kuna process zilifanyika kwenye swala la gari na kila kitu.
Haijui kumuuliza ataje wapi.
Okay.
Unafikiri gari yangu mimi sasa na gari zake anaonyeshia ng'ombe zake majani?
Sawa sawa.
Gari zangu mimi zimesimama. Mimi natamba na umaskini.
Wako.
Natamba na hali.
Yako.
No fake life.
Sawa sawa.
Naishi lil.
Right.
Yeah.
Okay, moja ya kitu ambacho nilitumwa ni kuuliza, na ni mtu mkubwa sana, aliguswa na the way ambavyo umekuwa ukijitoa kwa jamii. Unajitoa sana, unasaidia watu wenye shida, lakini pia hususan watu ambao wana matatizo pengine mpaka ya kutibiwa. Labda nini ambacho kimekugusa mpaka uamue kufanya hivi Kumbuka?
Kwanza kitu kizuri cha kwanza, huenda watu hawajui hiki kitu leo natoa exclusive. Mimi niliugua uchizi. Katikati nilipata mitihani hapa. Sitaki kujua kama Mungu au binadamu.
Binadamu.
Nikapitia kwenye mitihani ya kuchanganyikiwa. Hali ambayo ilifikia nilivyokuwa mzima, nikaweka agano la Mwenyezi Mungu, nikamwambia Allah, ukiniweka uhai sasa hivi sina sababu yote ya kutokutumikia wewe. Acha nikutumikie Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata unaona vitu vingi. Hata nyinyi waandishi habari kuna sehemu mtanikuta mtaniambia Kumbuka tutakufanyia interview na wakatalieni. Mjifunze kwa kitu leo niwaambieni. Kwa sababu nina siri kubwa na Mwenyezi Mungu. Yule Kumbuka mko mnaona miaka hiyo. Sio Kumbuka wa miaka huu. Nataka kumwambia Mwenyezi Mungu alimpisha katika majaribu. So kupitia wale ambao mimi nawasaidia kupitia mimi Kumbuka organization kwamba leo waishi kwenye maisha yao mengine na mimi nikiwa na lifestyle nyingine. Hiyo ndio nimekupeni siri leo. Exclusive nimewapeni.
Natamani kufahamu hapo hapo uliposema uliugua. Ilikuwa ni before hujaingia kwenye industry ama baada ya kuingia humu ndani ya hii kazi ya utangazaji?
Hata miezi 9 haijapita.
Miezi 9 haijapita.
Usiniambie.
Ilikuwaje kwanza Kumbuka? Hebu tusimulie
Yeah, tu from nowhere, binadamu.
wivu huo.
Ilikuwaje kaka?
Binadamu tu.
Kwa maana hiyo ulipelekwa na milembe kabisa ama ilikuwaje?
Simla hawezi kunipeka milembe. Ilitokea tu session ambao walijaribu na hisi labda walikuwa wananipima siku nyingi wakawa wanapunguza makali ya nyota yangu mpaka wamefanikiwa. Kwa hiyo walivyofanikiwa, lakini walikuisha kushasahau. Mimi nikamuuliza tu Mwenyezi Mungu, mimi na vitu vingi nimevifanya, Allah viangalie kama sababu ya mimi kunusuru kwenye hili. Kwa hiyo tangu nimetoka hapo ulimwengu, dunia, maisha ulimwenguni nimeacha.
Kwa maana hiyo hata utangazaji umeacha kabisa.
Okay, Kumbuka unasema kwamba
Nini?
Utangazaji
Utangazaji haulipi, ndio maana nimeondoka.
ni mambo ya dunia pia.
So dunia.
okay. Kumbuka utangazaji haulipi lakini una ithibati kubwa.
Yeah, ya mass communication.
Unasema kwamba kuna watu walikuwa wanakujaribu. Ni kina nani hao?
Binadamu huwezi kumjua nani mzuri nani mbaya. Lakini binadamu by the way.
Labda ni kina nani hao, labda kwa ukikadiria kwa haraka haraka.
Huwezi kujua. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisaidia. Mimi ndio kubwa nasema na Mwenyezi Mungu, hasbunallah Wa ni'mal wakil. Basi.
Sawa. Dr. Kumbuka leo bwana Harmonize aliachia video ya wimbo wake ambao
Ile ya yeye na mke wake Komando.
Kajala. Watu wanasema kwamba kama Harmonize amejitengenezea mazingira kwamba bila Kajala jambo lake lolote haliwezi kwenda, ambacho ni kitu kibaya sana kwake na kina mshusha kimuziki.
Mbona yeye na mke wake?
Wewe unaamini hilo pia? Kwa maana ana mazoea sana ya kufanya kila jambo na Kajala.
Kwanza cha kwanza Harmonize na Kajala wanapendana na sitaki kuongelea sana hivi, japokuwa kuna siku nawaahidi nitawapeni figa nzima ya watu wawili.
Wawili.
Natoa hii. Sawa, lakini Harmonize na Kajala wanapendana na tuombee heri. Ndio maana wanaenda. Mimi naweza kusema wote wanategemeana.
Wanategemeana, okay.
Kwa sababu Kajala amtegemea Harmonize na Harmonize amtegemea Kajala. Huenda bondi yao imekuwa sababu ya kuwafanya wao wawepo hapo. Ukiona Harmonize akichana na Kajala na Kajala akichana na Harmonize, hamna mtu ambaye ana trend. Wote wanapooza kama tia mgonjwa. Lakini wakisharudi kwa pamoja wanakuwa wanatengeneza kama vile wamekutana jana au leo. Kwa hiyo unakuta nyota zao zinafanya nini? Zinategemeana. Huyu anamtegemea huyu, anamtegemea huyu. Kwa hiyo unaweza kusema huyu samaki, huyu maji.
Ndio, kumbuka hapa katikati wambea wa mjini wamesema Kajala na mimba, lakini pia ambao tumebahatika,
Sio ana mimba. Mimi mwenyewe nimesema Kajala mimba.
lakini tumebahatika kukutana naye mara mbili mfululizo. Kuna namna kama yanayozungumzwa hayasadifu kwa
Sasa wewe unategemea mimba kwani inakuwa kama vile pampu au puto? Mimba inaenda taratibu taratibu, subiri muone. Mtakujua kama Kajala na mimba, mwangalie Kajala kifuani.
Mbona Wema alituficha na tumejua.
Okay, lakini watu wengi wamekuwa wakijaji kwamba ni okay, kumbuka wanadai kwamba pia hata umri wake pia umeenda.
Nimeona. Hapana.
Kwani na
Ana umri huo, avunji nazi kwenye ugoko wala apigi msamba kwenye nguzo za umeme. Ana umri huo Kajala. Acheni hivyo.
Mwijaku alisema na miaka 30 Kajala sasa hivi.
Sasa Kajala ndani Mwijaku na apambane na kucha zake za miguu, kucha kama kwato za kuku, akaongea Kajala, aende zake huko.
Kucha za Mwijaku.
Mtu asije kupaka tafasiri, aende zake huko. Achaneni naye mshamba tu mmoja.
Mimi nataka
Sawa, Dr. Kumbuka umefanya jambo kubwa sana kwa ndugu yako Zailisa. Nataka nifahamu ulifikiria nini kwa mara ya kwanza ukaona kwamba ngoja nimfanyie kitu udugu wangu?
Zailisa, hasa sija kuchekesha ni story ilipotokea shughuli. Zailisa mimi nilikuwa MC kwenye harusi yake. Nikamwambia, udugu wangu Zailisa, si niandae usiku wa chai ya usda. Yeye neno nimetunga tu. Watu walikuwa kwenye ile shughuli wakaipenda hilo neno. Chai ya nini? Ya usda. Mimi nikasema tuuzeni kijola bei gani? Ya 30, kila mtu awe anaweza kufanya nini? Kukimudu, affordable. Baadaye nikaona nimetangaza tu kwamba jamani, naeka group la Zailisa, watu wanifuata DM. Niweke na mimi, niweke na mimi. Nikasema he, kumbe ni jambo nini?
mbona ghafla?
Hapana, natoa 30, niweka 50,000. Sawa, na nikafanya kweli vijola. Hapo nilipokuambia nimeuza vijola 450.
Vijora 450.
450.
We.
Na nimeuza mwenyewe. Na huyu hapo Zailisa kaingia.
Bwana. Lakini sasa watu wanasema kwamba mara Zailisa ni mtu wa kuolewa na kuachika.
Sio kwa sasa hivi. Hakupata sehemu sahihi. Pale mama Kijacho. Nakupa mimi.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize hivyo.
Saidi huyo.
Mimi nakuthibitishia.
Watu wanasema Zailisa kaolewa kwa sababu ya mimba.
Hapa hapana. Hajaleta na mimba. Zailisa mimba yake na kwanza mimi nakuhesabia ina mwezi na wiki mbili.
Ui.
Nakuhesabia mimi kama vile niko tumboni, yani napima joto. Mwezi?
Na wiki
Na siufichi mjamzito na Allah mjalie mdogo wangu ajifungue.
Bwana.
Wala ifichiki.
Jambo liende.
Mimba ifichiki. Kwani si ya Wema ilifichwa?
Jambo liende.
Mbona watu wamejua? Mimba ifichiki mjamzito.
Na tukaona mpaka mtoto alikuwa tumboni.
Mjamzito Zailisa na hivi nikwambie juzi mume wake kampa gorofa goba kwa ajili ya ujinini ujauzito. Na hapa ni umbea. Mbona umbea ya mchunguzi?
Gorofa?
Gorofa mbili.
Mbona hiyo mpya?
Nakupeni mimi, muulizeni Zailisa anaishi wapi?
Kwa sasa hivi kama Chamazi Chanika.
Nimewambia Chamazi, Zailisa yeye kwa Chamazi. Kwa sababu kwa mama yake. Sawa, Zailisa alikuwa kwa Mnyange. Kamaliza kwa Mnyange kahamia ufanikiwa Goba.
Kwa maana hiyo ile gorofa Saidi kalijenga yeye, kajengewa.
Zailisa kapewa na mwanaume wake baada ya kumshikia ujauzito na Saidi.
Kajengewa.
Gorofa hizi mbili, mbili hizi mbili.
Kajengewa. Mbili. Kuna ile ambayo mimi nimeisikia. Wanasema Zailisa kaolewa mke wa pili.
Hamna mtu aliolewa mke wa pili Zailisa. Nisikize mimi, hamna aliolewa mke wa pili. Oneni huyu hapa, nyumba hii hapa.
Nyumba iko wapi?
Mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi
Mambo kwa ushahidi.
Tuoneshe.
kwenye sauti ya Maimartha, mambo kwa ushahidi.
Hata mwenyewe ushahidi ana, na Mbeya ushahidi ana.
Yeye hajajua hilo swala la gorofa.
Nilikuwa hapa, hii hapa.
Gorofa. Ehe, kabisa. Hebu geuzia kwa huko, geuzia kwa huko.
Jambo la gorofa asigeuzia kwa hivi matajiri waone, ndugu zangu muone gorofa hilo, mmeliona jamani?
Gorofa mbili kwa mkupuo.
Hizi hapa.
Hebu na mimi Mbeya mimi.
Hizo zilimejengwa au zilikuwepo?
Ndio zina jamani, si unaona nyumba haijamaliziwa? Jamani, hii inamaliziwa. Haya. Hapa nimeenda mimi na Mbeya mwenzangu.
Kwa hiyo Zailisa anakaa ndani hapo naona. Kwa hiyo Zailisa kashamia tayari nyumba imemalizika.
Nimewaambia hivi, Zailisa kahamia leo kama naongopa siku ya tatu au ya pili. Mashahidi waseme, wanajua kikitu. Dadangu uongo.
Kweli.
Kama siku ya pili au ya tatu kahamia. Mimi sina unafiki.
Sawa sawa.
Exclusive na wapeni.
Kwa maana hiyo Zailisa hajaolewa mke wa pili.
Ana mke wa pili yule mwanaume wala hajatokea, kama hayupo aje tumloge.
Subiri kwanza msiende.
Chezea sisi.
Kitu ambacho mimi nakipendaga kwenu bwana, huaga mnapendaga sana kujizawadia magari. Mnajizawadia magari alafu kuna muda yanapotea. Zailisa alipataga kujizawadia gari.
Aria nyeusi.
Silioni.
Aria ipo jamani. Ndio imemleta Zailisa na Chris outfit.
Iko wapi? Usiniambie.
Wallahi la suri. Zailisa bora gari yake. EMV.
Lakini simuoni.
EMV. Nani? Jamani, hii hapa ya Zailisa.
Funguo ipo. Sawa.
Asante.
Hapo Zailisa hapo nimempa heko. Lakini kuna ile ambayo alipewaga na Haji Manara ama alipotoka kanyang'anya.
Hapana, alivyoachana na Haji, gari ilikuwepo. Sawa, ni nini ile? Ni Sanduaris, sawa, nyeusi.
Duaris nyeupe.
Baada ya kupewa na mume wake Saidi, nani Haria, tukasema hiki kibiriti ngoma kitoke.
Kwa kikapelekwa wapi?
Kinaitwa?
Nini?
Kikapelekwa wapi?
Kibiriti ngoma Nini?
Kikapelekwa wapi?
Tumekiuza.
Sababu?
Mmeuza gari ya Manara? Yule sawa.
Ile haikuwa, mimi kwa kifupi sitaki kuingilia habari, ile haikuwa ya Manara.
Ilikuwa ya nani?
Ile gari ilikuwa Zailisa.
Bwana mimi hapo hapo kwa Manara nataka tunene jambo.
Msimuongelee huyo mtu kwenye maisha yangu.
Kidogo,
Mtu
Mheshimiwa yule.
kidogo.
ambaye namheshimu, haijaishi noma tawati na mheshimu, msimweke hivyo.
Ameoa, ameoa, neno moja kwake.
Ameoa kwa nini anishirikisha? Sitaki.
Neno moja kwake.
Hapo no comment.
Sawa.
Dr. Kumbuka tulikuwa na usiku wa chai ya Husda. Tutegemee kufanya hiki kitu kwa mastaa wengine, na pengine target yako ni kina nani?
Sasa nikwambie kitu tu kwamba nadhani mliona nilimpeleka Mariam Chozi na Kitasa Mlimani City. Mliona mkwena?
Yeah.
Nilifanya kijola elfu ngapi? 10,000. Mimi ndo nilisimama. Mimi ndo ndio. Sasa kama kijola nilikipeleka Mlimani kwa 10,000, inakuja event inaitwa Brother and Sister, kaka na dada zake. Dr. Kumbuka huyu, yeye ndo MC, yeye ndo mshereheshaji, yeye ndo speakers.
Usiniambie. Kwa maana hiyo kuna jambo jingine linakuja.
Linakuja.
Tukiachana na hili la Zailisa, usiku wa chai ya Husda, kuna sherehe gani labda ya Zai au tutegemee?
Tuna reception. Mwanaume anafanya harusi. Baada ya kutoka kwenye harusi unaenda kwenye reception.
Okay.
Mlimani City.
Hivi si punde wenyewe anasema.
Sio piune, tarehe 6 mwezi wa 4.
We.
Nawapenda tarehe.
Ha?
Mimi sio mnafiki, tarehe 6 mwezi wa 4.
Mwezi na jambo liko lele lele.
Pasaka, siku Jumatatu ya Pasaka. Mlimani City.
Mzungumza na mdogo wako, kapita kwa SM nyingi sana. Wengi sana wanaongea hasadi nyingi sana. Na naye jambo kwenye hili.
Mimi sina cha kunena naye zaidi, labda alikuwa hajapata jando zuri. Kapata jando zuri mdogo wangu, labda atulie.
Na una uhakika atatulia.
Zai paka anamzalia bwana, katulia. Chakuli unasemaje? Ndio somo yake huyu hapa.
Kumbe Chakoli ndo somo bwana.
Somo ya Zailisa.
Jamani, ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sio bahati.
Mimi nilikuwa sijui. Na ndio maana na wewe ukaolewa.
Kama bahati kacheze biko utatumzuka.
We.
Utamkuta mtu sura kama kiatu cha mguu wa kushoto lakini kaolewa. Wewe mwenzangu mwenye sura mzuri uko kitambaa cheupe. Jiulize una kasoro gani? Riziki ya maana huna. Kwa hiyo Zailisa mimi mwenyewe nimependa sana. Japo anaambiwa kwenye ndoa hakai. Kama kuna mauzi utakaa kwenye ndoa.
Uweze.
Using'ang'anie kilinge kama jini wa kichwa huna.
Una
Unang'ang'aniaje kilinge? Watakutapeli watu.
Sawa sawa.
Ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Chakoli.
Mimi mwenyewe na jambo langu tarehe 27 ya mwezi wa 5.
We.
Na usiku wa chujio. Nataka nibaki na watu 10 wenye faida, sitaki kubaki na watu 200 alafu faida hawana wote wa nini?
Sawa sawa.
Kuto kufuatiliana, kuto kujadiliana kama mwalimu Asa tumpe mkopo au tumnyime. Habari hizo mimi sizitaki. Shughuli yangu ina grupu, haina nini. Mimi nauza sare kutokana kwenye shughuli za watu na kuja. Usiseme naenda kwa mganga nikaloga watu wanunue sare. Wewe mwenyewe sare unanunua.
Unatoka?
Kwenye shughuli unakwenda. Sisi tunarudi mpaka good morning how are you? Lakini tumekubaliana. Kama mwanaume salinga mwenyewe mtakaza moyo tulikubaliana bwana. Huyu bwana mtu anapenda gomvi kuliko kula. Mimi ndio hivyo tunaishi. Japo watu wanasema, "Oh, natafuta kiki, natafuta kiki." Kama mimi natafuta kiki akatafuta clutch.